Habari yako?
Habari nzuri.
Za siku.
Za siku salama tena sana.
Ah, okay, karibu nikusaidie.
Asante sana dokta.
Ah, una tatizo gani?
Dokta, nimekuja hapa na tatizo moja.
Ndio.
Na tatizo hilo linakuwa linanitatiza sana katika kichwa changu.
Yeah. Tatizo gani ulokuwa nalo?
Yaani tatizo hilo yani nakuwa na
Tatizo nahitaji unaumwa na nini? Unaumwa na nini? Tatizo lako nini?
tatizo okay.
Ndio.
Tatizo langu mimi dokta, nakuwa na maradhi ya kusahau.
Una maradhi ya kusahau, si ndio?
Na maradhi ya kusahau.
Kwa hiyo unakuwa unasahau kabisa vitu, unasahau kivipi yani?
Yaani nakuwa nasahau mfano nimekaa na wazee wangu.
Yeah.
Wazee wangu wanakuwa nikizungumza nao.
Sorry kidogo.
Okay.
Hello? Ah, niko zangu kazini, niko ofisini sasa hivi hapa kidogo. Nina mgonjwa kidogo, nikimaliza nitakutafuta, sawa? Okay, sawa. Umeniambia kwamba una ugonjwa wa kusahau sahau, si ndio?
Mie?
Ndio wewe.
Halo dokta, vipi halo?
Halo vipi, wakati umeniambia kwamba dokta nina maradhi ya kusahau. So tuendelee na
Dokta, mie hapa ndo hanza nakuja. Unaniambia mimi na maradhi ya kusahau.
ndio kwanza unakuja, si umeniambia kwamba una maradhi ya kusahau sasa hivi hapa?
Dokta, usinisingizie maradhi hayo dokta. Mimi ndo hanza nakuja unaniambia na maradhi ya kusahau.
Sasa kama huna maradhi ya kusahau kumbe nini?
Sasa ndo subiri nikwambie maradhi yangu.
Haya, maradhi yako nini?
Maradhi yangu mie dokta, nakuja. Hichi kichwa hichi kinakuwa kinaniuma sana hichi kichwa.
Toba.